Shalom shalom, watu wa Mungu, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Ni yapata saa 7 za usiku, tupo kwenye msako komboa maisha ya watu, msako komboa nyota za watu, msako komboa maisha ya watu, msako komboa hatima za watu. Kila kilichoondoka kwenye maisha yako lazima kirejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana ni kazi umepoteza, biashara umepoteza, mafanikio yako umepoteza, uzao wako umepoteza, kila chochote kizuri kimeondoka, ila kibaya ndo kinakuandama kwenye maisha. Sasa nasema kwenye msako huu komboa familia, lazima familia yako iwe salama, maisha yako yawe salama, nyota yako iwe salama, na hatima ya maisha yako iwe salama. Biashara yako lazima iwe salama, na mafanikio yako lazima yakuandame kwa jina la Yesu Kristo. Kokote ulipo, popote pale ulipo, amsha Biblia yako takatifu kwa jina la Yesu Kristo. Sema maneno haya: hii ni Biblia yangu, mimi ni kile inachosema, mimi nina kila inachosema, ninaweza kufanya inachosema. Leo naenda kufundishwa neno la Mungu, naamini 100%. Ubongo wangu uko makini, moyo wangu unapokea, naamini sitobaki kama nilivyokuwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, amen. Barikiwa sana watu wa Mungu. Barikiwa sana watu wa Mungu. Leo tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka Isaya 54, Isaya 54 kuanzia mstari wa 2. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anakuambia hivi, kwanza tuanzie mstari wa kwanza. Anasema, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele. Ina maana gani? Paza sauti wewe mtasa, lakini imba, shangilia, usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Kwa hiyo inawezekana unajiona tasa, unajiona una matatizo, unajiona una changamoto, unajiona biashara yako haizai, mafanikio yako huyaoni, lakini Mungu anakuambia paza sauti, shangilia, kwa sababu umeshatajirishwa, umeshafanikishwa, umeshastawishwa. Acha kuona matatizo. Anakuambia umeshapata kila kitu chochote unachokihitaji kwenye maisha, kwa sababu watoto wako unayeonewa, unayeteswa, unayeumia, unayelia ni wengi. Ina maana mafanikio kwako ni mengi, kibali chako ni mengi. Yaani katikati ya tatizo lako kuna ushindi. Katikati ya tatizo lako kuna mafanikio. Katikati ya tatizo lako kuna kibali. Katikati ya changamoto zako kuna kushangilia. Lakini mstari wa pili anakwambiaje? Panua mahali pa hema yako na kuyatandaze mapazia ya maskani yako. Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Anakwambia mstari wa tatu, kwa maana utaenea upande wa kuume, upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kutawaliwa na watu. In Jesus name, shangilia kwa kuwa neno hili limeshatenda jambo kwenye maisha yako. Utaenea upande wa mashariki, utaenea upande wa mashariki, utaenea upande wa magharibi, utaenea kaskazini, utaenea kusini, utaenea kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia utamiliki mataifa, yani hautoishia tu Tanzania, hutoishia tu China, hutoishia tu Japani, hutoishia tu Amerika, hutoishia tu, utaenea kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Chochote utakachokifanya lazima kifanikiwe. Kila mahali utakakokwenda utastawi. Ina maana amekugeuza, hautokuwa mtu wa taifa, utakuwa mtu wa kimataifa. Utafanya mambo makubwa, utainuka na kufanya mambo, utakuwa nyota inayong'ara hapa duniani, utakuwa ni shining star everywhere. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, anza kujiona ni mtu ambaye sio wa level ya chini, uko level ya juu. Sio mtu unayelialia, mtu umeshapanda juu, sio mtu unayekata tamaa, umeshapata ushindi, kibali na mafanikio in Jesus mighty name. Lazima ifikie hatua kwenye maisha, acha kulia. Lazima ifikie hatua kwenye maisha, acha kujiona mnyonge. Lazima ifikie hatua kwenye maisha, acha kujiona mtu uliyekata tamaa, acha kujiona mtu unayeshindwa, acha kujiona ni mtu ambaye huwezi ukafanikiwa. Kitu kinachotaka kukua hakina nguvu hata kidogo. Kitu kinachokutishia hakina uwezo hata kidogo, ni kidogo kama Piriton. Una uwezo wa kukanyaga kwa sababu umepewa mamlaka ya kukanyaga simba na nge. Umepewa mamlaka ya kutawala falme za giza.
Umepewa mamlaka ya kumiliki malango ya adui. Umepewa mamlaka ya ushindi, kibali. Ndio maana maandiko matakatifu yanakwambia kila kilichozaliwa na Mungu kina ushinda ulimwengu. Na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Ndio maana uangalia mstari wa 4 anakwambiaje? Isaya 54 mstari wa 4 anakwambia usiogope, maana hutatayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utasahau aibu ya ujane wako. Pia utashutumu, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka kamwe. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa unakumbuka maumivu, inawezekana ni hasara ilikutokea, inawezekana umempata mtoto, umekosa mtoto kwa muda mrefu, inawezekana umekosa kazi kwa muda mrefu, inawezekana umekuwa mgumba kwa muda mrefu, inawezekana matatizo chungu mzima yamekuwa yakikuandama kila wakati, lakini Mungu anakwambia acha kuogopa, acha kuteseka, kwa sababu ujane huo utaondoka, matatizo yale yataondoka, vikwazo vile vitaondoka, changamoto zile zitaondoka, matatizo yote yataondoka, na utazidi kustawi na kufanikiwa na kuwa nyota inayong'ara hapa duniani. Anakwambia usiogope, maana hutatayarika. Usiogope, maana hutafadhaishwa. Kwa hiyo kukosa mtoto ni kufadhaika, lakini anakwambia usifadhaike kwa sababu utapata mtoto. Anakwambia usifadhaike kwa sababu utapata kazi. Usifadhaike kwa sababu utapandishwa vyeo. Usifadhaike kwa sababu utafanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Utalipa madeni kwa njia rahisi. Utalipa madeni kwa njia rahisi. Utafanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Anakwambia mashutumu yote ya ujane, kukosa pesa, umaskini, mashutumu yote ambayo watu wanakudharau, watu wanakuumiza, watu wanakuonea, watu wanakuona mnyonge, watu wanakuona uwezi, watu wanakuona hufai, hayo yote Mungu ameshasema usiogope, ameshakwisha. Lakini mstari wa 5 anakwambiaje? Kwa sababu muumba wako ni mume wako, kwa sababu Mungu wako Bwana wa majeshi ndiyo jina lake, mtakatifu wa Israeli ndio mkombozi wako, yeye anayeitwa Mungu wa dunia yote. Kumbe ukiwa na Mungu unatawala dunia. Ukiwa na Mungu hauna hofu na mchawi. Ukiwa na Mungu huna hofu na mshirikina. Ukiwa na Mungu huna hofu na nguvu za giza, kwa sababu Mungu anayetawala dunia uko naye. Mungu anayeongoza dunia uko naye. Mungu anayefanya mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza dunia uko naye. Sasa unaogopa nini? Ameumba mbingu na nchi, amekuweka kuwa ni mmiliki, amekuweka kuwa ni mtawala, amekuweka kuwa ni kumiliki, kutawala, kufanikiwa na kumiliki malango ya maadui. Unaogopa nini? Tembea kifua mbele, tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa mamlaka, tembea kama mtu unayeishi, tembea kama mtu unayepumua, tembea kama mtu tajiri, tembea mtu kama mwenye mtu tawala, mfalme, tembea kama mtu ambaye umepewa mamlaka ya kumiliki, kutawala na kuendesha chochote kile hapa duniani, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Hebu angalia hapa. Hebu angalia hapa. Mungu anasemaje? Hebu angalia hapa. Anakwambiaje? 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 Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Mungu ni mume wako. Ina maana atakufanyia kila kitu unachokitaja hapa duniani. Atakutajirisha, atakuimarisha, atakufanikisha, atakupa utajiri, atakupa mke, atakupa mume, atakupa kazi, atakupa kibali, utalipiwa madeni, changamoto zote zitaondoka, vikwazo vyote vitaondoka, matatizo yote yataondoka, utastawi na kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie, hebu angalia hapa anakwambiaje? Anakwambiaje? Mstari wa 6, maana Bwana amekuita kwa kama mke uliyeachwa, uliyehuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujane upatwapo, asema Mungu. Yawezekana imefikia hatua umekuwa ni mjane. Mjane ikiwa na maana gani? Amemtumia sampo ya mke, lakini hata mwanaume unaweza uwe mjane kwenye kazi, huna kazi, kwenye biashara, biashara zako zinafeli, hauna biashara. Inawezekana maisha yako yote yamekuwa ni changamoto, lakini kwa mwanamke amekosa uzao, amekosa mtoto, amekosa mafanikio, amekosa mume. Au na wewe inawezekana ni mwanaume lakini ni mjane, umekosa mke, masomo yanakusumbua, madeni chungu nzima yanakumeza, changamoto chungu nzima, lakini Mungu anakwambia atakufanikisha. Hayo yote mashutumu yataondoka. Mstari wa 7 anakwambia kwa kitambo kidogo tu Nitakuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Ni kweli ulikuwa umeachwa, ni kweli ulikuwa unateseka, ni kweli ulikuwa unaumia. Hayo yote Mungu amesema sasa anakukusanya, sasa anakutajirisha, sasa anakufanikisha, sasa anakustawisha, sasa anakufanya mtu mkuu, sasa anakubariki na kubariki na kubariki. Na mimi naona kwa jina la Yesu ukibarikiwa, naona kwa jina la Yesu ukistawi, naona kwa jina la Yesu ukifanyika, unaona kwa jina la Yesu ukipata utajiri na mafanikio na utajiri wa mataifa ukikumiminikia kwa jina la Yesu Kristo. Hebu angalia mstari wa 8 anakuambia, kwa ghadhabu ifurikayo na alikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Mungu alikuficha uso, lakini sasa anaonekana, utajiri unaonekana, kibali kinaonekana, watoto wanaonekana, utajiri unaonekana, kazi zinaonekana, vyeo vinaonekana, mambo mazuri yote yanaonekana kwa jina la Yesu Kristo. Tuangalie hapa. Tuangalie hapa. Mstari wa 9 anakuambiaje? Mstari wa 9 anakuambiaje? Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu, maana kama nilivyoapa kwamba maji ya Nuhu hayatapita tena duniani tena, kadhalika nimeapa kwamba sitakuonea hasira wala sitokukemea. Sasa hivi nataka mtu wa Mungu, pumua kwa nguvu, kwa sababu Mungu hana hasira juu yako. Mungu haangalii madhaifu yako. Mungu haangalii matatizo yako. Mungu haangalii mateso yako. Mungu haangalii changamoto zako. Mungu haangalii kila chochote ulichokitenda kibaya, lakini anaangalia imani yako, anaangalia uponyaji wako, anaangalia mafanikio yako, anaangalia kukustawisha, anaingia kufanikisha, anaangalia kukufanyia mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza dunia. Hemu angalia hapa mstari wa 10, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa kwako, asema Bwana akurehemuye. Yeye Mungu ameshatangaza amani. Ukiogopa mchawi ni wewe, ukiogopa mshirikina ni wewe, ukiogopa tatizo ni wewe, ukiogopa kukosa mume ni wewe. Mungu ameshasema hivi, yeye ameshaondoa vilima, ameshaondoa milima, ameshatangaza wema wake, ameshakutengenezea agano la amani, ameshakuondolea kila changamoto. Ni yeye akurehemuye, ni yeye anayekupenda, ni yeye anayekufadhili, ni yeye anayekuinua, ni yeye anayekutajirisha. Acha kuogopa, acha kuwa na wasiwasi, acha kujiuliza maswali. Nitafanikiwaje? Nitatawije? Nitafanyaje mambo makubwa? Nitabarikiwaje? Hapana, maswali siyo sehemu ya maisha yako. Unachotakiwa, anza kuangalia Mungu ameshatenda jambo kwenye maisha yako. Mstari wa 11 anakuambia, ewe uliyeteswa, wewe uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nimeweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako ya wakuti sawa. Kwa hiyo ameshaweka mawe yako kuwa mekundu na misingi yako kuwa meupe, kuwa na dhahabu, kuwa na almasi, kuwa ni mtu wa kung'aa, kuwa wa kushine. Lakini mstari wa 12 anakuambia, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako ya almasi na mipaka yako yote kwa ya mawe yapendezayo. Ina maana unavyoona Mungu ameshaandaa mambo mazuri kwa ajili yako, ameshakufungulia malango ya almasi. Ina maana utapata kazi kirahisi, utapata biashara kirahisi, utapata watoto kirahisi, utapata maisha mazuri kirahisi, utafanikiwa na kufanikiwa na kufanikiwa. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, natamka kwa jina la Yesu Kristo, minara yako itakuwa akiki nyekundu, malango yako yatakuwa ya almasi, mipaka yako itakuwa ya mawe yapendezwayo. Kila mahali utakuwa na kibali, kila mahali utastawi, kila mahali utafanikiwa, nyota yako itang'ara, maisha yako yatang'ara, utakuwa ni almasi, utakuwa ni dhahabu, utazungukwa na mawe ya dhahabu kila mahali utakakokuwa, utakuwa na kibali cha hali ya juu in Jesus mighty name. Lakini mstari wa 13, na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Ni kwa muda mrefu umeteseka, watoto wamekuwa ni matatizo, changamoto chungu nzima, watoto wamekuwa ni walevi, watoto wamekuwa ni wavuta bangi, watoto wamekuwa hawaeleweki kabisa. Lakini Mungu ameshatamka atawafundisha yeye, atawafundisha yeye. Nakwambia Mungu anakwambia watoto wako nitawafu. Kwa hiyo Mungu akiona amechukua kijiti cha kuwafundisha watoto wako, amini kwamba watoto wako watakuwa salama. Kuna watu wa giza wanafundisha watoto vitu vya ajabu, lakini Mungu ameshaingilia kati. Kuwa na amani kwamba Mungu ameshaingilia kati, anaanza kuwafundisha watoto wako.
Anaanza kuwabariki watoto wako, anaanza kuwainua watoto wako, anaanza kuwafanikisha watoto wako, anaanza kuwafanya watoto wako wastawi na kuwa ni watoto wa baraka hapa duniani. Lakini mstari wa 14 anakwambiaje? Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, maana hutoogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Mungu anakwambia hivi, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonea, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haita. Kwa hiyo Mungu anachokitaka sasa hivi, tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa mafanikio, tembea kwa kuinuka, tembea kwa kuangaza, tembea kwa kuwa mtu mkuu, tembea bila wasiwasi, bila kuwa na oga, bila kuwa na matatizo, bila na kuogopa jambo lolote, kwa sababu Mungu amekwambia amesha kuthibitika na hautoonewa hata adui, hautoonewa hata kukosa utoto, hautoonewa hata kukosa kazi, hutoonewa na kukosa kazi, hutoonewa na kukosa mtoto, hutoonewa na kukosa mafanikio. Utafanikiwa na kufanikiwa na kufanikiwa kila mahali. Lakini mstari wa 15 anakwambiaje? Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Kumbe Mungu ameshajua namna ya kuadhibu maadui. Mungu ameshajua namna ya kuwaondoa watu wanaokuudhi. Mungu ameshajua namna ya kukuondoa na kukuweka salama. Mungu ameshajua namna ya kuweka salama masaa 24. Unachotakiwa wewe ni kutoogopa. Unachotakiwa ni kutomlaani adui. Unachotakiwa ni kutomwombea jirani adui au mtu yeyote ubaya. Unachotakiwa ni kumwamini Mungu ameshakufanikisha, ameshamuondoa adui, ameshakutajirisha, ameshatengeneza njia pasipokuwa na njia, ameshasawazisha njia yako na mapito yako. Anakwambia usiogope, maana umethibitika, utakuwa mbali na kuonewa na hautaogopa wala hofu haitakukaribia, maana Mungu atakuwa upande wako. Mstari wa 15 anakwambia tazama, ya kumi watakusanyana, lakini wataanguka kwa ajili yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kila waliokusanyana kila mahali ili wakuangushe wewe wataanguka. Kila waliojipanga kupigana na wewe watajipiga wao wenyewe. Kila waliopangana kukuroga watajiroga wao. Kila waliopanga kukuumiza watajiumiza wao. Kila waliopanga kufanya mambo mabaya kwa ajili yako watajifanyia wao. Wewe utakuwa salama, wewe utafanikiwa, wewe utastawi, utakuwa nyota inayong'aa, maisha yako yatafanikiwa, kibali cha Mungu kitakuwa juu yako in Jesus mighty name. Lakini mstari wa 16 anakuambia tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami ni muumba mharibu ila haribu. Kumbe unaowaona waharibu wameumbwa na Mungu. Watu wa giza wameumbwa na Mungu, washirikina wameumbwa na Mungu. Lakini sasa sikiliza Mungu anachosema sasa. Si wapo eh? Lakini Mungu ona anachofanya. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Na huo ndio urithi wa watumishi wa Mungu na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana wa majeshi. Unachotakiwa, nataka nikwambie, silaha zitakazofanyika juu yako hazitofanikiwa. Kuna watu wanakesha usiku na mchana ili wakuroge, hawatofanikiwa. Kuna waganga wanakesha usiku na mchana, hawatofanikiwa. Kuna watu wa giza wanakesha usiku na mchana, hawatofanikiwa. Kuna mahirizi yanatekwa, yote yataharibiwa. Kuna maneno yanatamkwa ili yasikufanikishe. Utafanikiwa mbele yao, utastawi mbele yao, utainuka mbele yao, utaoa mbele yao, utapata cheo mbele yao. Hakika Mungu atakuandalia meza mbele ya watesi wako na utafanikiwa na kustawi kila mahali in Jesus mighty name. Nataka mtu wa Mungu, tembea kwa uhakika, tembea bila woga. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Mungu linaishi, neno la Mungu linatenda, neno la Mungu linabariki, neno la Mungu linakomboa, neno la Mungu linafanikisha. Ndiyo njia na uzima. Na hapa kama tunavyojua, hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Hapo kabla yake hakikuwepo kitu chochote, na humo ndani ya neno ndimo ulikuwa kuwa uzima. Uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nuru ile ya watu yang'aa gizani, wala Giza halikuiweza kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sasa tembea kifua mbele. Sasa tembea kwa kujiamini. Sasa tembea kwa ushindi. Nyota yako imekombolewa, biashara yako imekombolewa, maisha yako yamekombolewa, kibali cha maisha yako imekombolewa, kila chochote chako kimekombolewa. Huu ni msako komboa familia, msako komboa maisha ya watu, msako komboa nyota za watu, msako komboa hatima za watu, msako komboa ndoa za watu. Mtu wa Mungu, sasa tembea kwa kibali, tamka baraka. Baba, tunakushukuru, asante kwa kuwa umembariki kila mmoja, umemfungua kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Natamka baraka, natamka kustawi, natamka kufanikiwa, natamka kila mmoja anayesikiliza kokote kule duniani, nyota yake ikang'are, maisha yake yakang'are, akafanikiwa na kufanikiwa, maadui wasiweze kumshinda, bali Mungu ampiganie. Chochote kibaya kilichojipanga juu yake kisiweze kumfanikisha yeye, kisiweze kufanya kazi, yeye akastawi, akapenye, akafanikiwe, akafanye mambo makubwa kwa njia ya Yesu, na mkono wa Mungu ukamwandame kwa jina la Yesu Kristo. Inua maombi 12 hapo kokote ulipo duniani. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya hayo maombi 12. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaamini tumepokea, tunaamini imekuwa na yote yamekuwa ya kwetu. Tumeinua ombi la kwanza, ombi la pili, ombi la tatu, ombi la nne, ombi la tano, ombi la sita, ombi la saba, ombi la saba, ombi la nane, ombi la tisa, ombi la 10, ombi la 11 na ombi la 12. Tunaleta mbele yako, tunakushukuru Mungu kwa sababu umeshajibu, umeshatutendea, umeshambariki kila moja na amepokea kwa jina la Yesu Kristo kila chochote alichokuwa anahitaji, kwa sababu ulisema ombeni utapata, bisheni utafunguliwa, na tafuteni utapata. Lakini anasema ombeni chochote kile, aminini umekipokea na kitakuwa cha kwetu. Na sisi tumeomba, tunaamini tumepokea, na yote yamekuwa ya kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuheshimu. Asante kwa kuwa umembariki kila moja, umemgusa kila moja, umemtendea kila moja. Nyota za watu wote duniani zimeng'ara, na mkono wako Mungu unawafanikisha kila mahali, in Jesus mighty name. Hallelujah. Amsha vifaa vyako vya kiroho, amsha maji yako, amsha mafuta yako, amsha simu yako. Nibariki kwa jina la Yesu Kristo. Simu itakuzalia utajiri na mafanikio. Ukitumia maji na mafuta hayo utapata ushindi, utapata kibali, utapata mafanikio, kwa sababu zitatumika kama ishara kutangua giza, kuondoa kila uchawi, kuteketeza kila ushirikina na kuharibu kila kazi za giza. Lakini wewe utafunguliwa, utastawi, utafanikiwa na maisha yako yatang'ara na kuangaza kila mahali. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nabariki hayo maji, nabariki mafuta, nabariki simu. Kokote kule yalikoinuliwa, iwe ni Jamaica, iwe ni Japan, iwe ni Russia, iwe ni Tanzania, iwe ni Uganda, iwe ni Mozambiki, kokote kule duniani nzima, kwenye mabara yote duniani kote, Baba, yamegeuka sio maji tena ya kawaida, sio mafuta tena ya kawaida, wala sio simu ya kawaida. Vyote vimegeuka maji ya baraka, mafuta ya baraka na simu ya baraka. Vitatenda kazi ya Mungu kama ishara. Vitamkomboa mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Atafanikiwa na kustawi anapotumia kwenye kumwagilia kila mahali, kunawa, kunywa, kuoga. Atafanikiwa na kufanikiwa na kufanikiwa. Maisha yake yatakuwa ya baraka. Simu itamzalia utajiri na mafanikio. Atapata miujiza ya kazi, atapata miujiza ya biashara, atapata miujiza ya kustawi, atapata miujiza, miujiza, miujiza hadi azidiwe na miujiza kwa jina la Yesu Kristo. Kama wanafunzi wa Yesu walivyozidiwa na samaki, na mtu huyu atazidiwa na utajiri na mafanikio. Kama watu walivyozidiwa na uponyaji, mama alivyokauka na damu, na huyu atapona magonjwa yote kirahisi sana. Maisha yake yamefanikiwa, kibali cha Mungu iko juu yake, na atafanikiwa na kufanikiwa na kufanikiwa. Kafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea nyota yako kung'aa, pokea nuru ya maisha yako, pokea utajiri wako, pokea ushindi wako, pokea utukufu wa Mungu. Katembea na ushindi, acha kuogopa. Mungu yuko upande wako kwa jina la Yesu Kristo. Mwagia maji yako, chukua mafuta yako, paka kwenye utosi wako, Tangaza kibali paka kwenye kipaji chako cha uso, tangaza kibali paka kwenye kitovu chako, tangaza kibali paka kwenye mgongo, kwenye shingo lako, tangaza kibali paka kwenye nyayo zako, tangaza kibali cha Mungu. Mungu atakulinda, Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awafanikishe in Jesus mighty name. Amen. Msisahau Jumapili kwenye mfungo wa kuanzia saa 12 mpaka saa 12 za jioni. Lakini usisahau Jumapili kuna ukombozi wa nyayo zako. Utachovya miguu yako kwenye mafuta na utabarikiwa kwa uzao, makome yako yatatoa ya chuma na shaba, lakini utafanikiwa kuliko kawaida na nguvu zako zitaongezeka, nguvu za biashara, kustawi, kufanikiwa. Chochote kile unachokihitaji hapa duniani utakipata kirahisi tu. In Jesus mighty name. Amen. Shalom. Amen.